Wewe umehesabu vibaya ya tano sasa.
Yaani kwa kweli tatizo hili ambalo hata mimi yaani ninashangaa ajabu.
Yumo ndani, yaani wewe acha.
Yaani ninashangaa ajabu nashindwa kupata jibu.
Alafu na nyinyi msimkakae kuna leo kule kwa leo kwa aliwa wafoka. Wewe kasema ngangania humu, mnang'ang'ania humu. Mkionaga mtu amepika pilau kila saa unataka wewe ni pilau. Unashinda kwenda kwenu.
Umepika pilau lini wewe jirani?
Sasa kama umepika pilau ni matangazo.
Umepika pilau lini?
Hata kama umepika.
Waambieni sasa hao nani ambao mnaowafoga, wafogeni. Sasa wewe kila saa unakuja hapo kwangu kutafuta nini? Kila saa hapa.
Kwani ngoja.
Takoja niue kuku wa
Kwani kuku hao nani?
Hao ni kuku wakija watoto.
Na wewe ungekuja hapa tukajadili kuhusu na swala la mwenye nyumba.
My time leo.
Ah, subiri.
Leo ni my time.
Wewe Sharo, hao ni kuku, angekuja mtoto anayekula.
Alafu kwa kwake mwenyewe yaani ninashangaa
Ingekuwa.
Jamani,
Na wewe mama Njerekera basi wewe bana. Ah.
jamani tujadili, tulikuwa tunajadili hapa swala la mwenye nyumba.
Mvua imeanza kunyesha hiyo.
Mwenye nyumba.
Swala la kufunga choo tungelijadili hili swala.
Eh?
Hivyo una taarifa? Shemeji una taarifa? Mwenye nyumba na siku ya tatu kafunga choo.
Wana taarifa uwaga wanatoka ndani hawa.
Ho.
Wewe mwenyewe ndio kwanza inaonekana leo. Anamhudiki karibu yaani mzimu.
Ngoja kwanza.
Mwenye nyumba yuko yani tena yuko ndani atoke nje sasa. Kafunga choo siku ya tatu.
Anafunga choo yani siku ya tatu.
3 days.
Hata ya nne inafika pengine.
Mbona wengine hatuna taarifa
Inafikia nne.
Hivi jamani hichi kitu hichi ana nia gani?
jamani?
Yaani nia yake hasa ni nini?
Hana.
Kwa kweli.
Sasa sisi tutajuaje?
Si binadamu yani ni.
Sikafunga yeye, sikafunga ni binadamu na yeye.
Yeye ni mazingira yeye anavyojisikia ndio inavyokuwa hivi. Sasa useme ana nia gani, nia gani?
Mimi nakumbuka nilipokuwa
Huo ni upumbavu. Kama nyinyi ngoja nikwambie kitu. Yule ni mtu wa kuongea naye, unaona bana? Swala kwenda kuongea naye tujali. Sasa yeye haiwezekani.
Sasa kwani ugomvi hapo sasa
wewe
Sasa
ugomvi?
Baba nani na wewe hebu tutulie
unaona tayari.
lazima tuzungumze.
kwanza. Angalia sasa.
Sasa ugomvi?
Na wewe nikiwa naongea na wanaume wenzangu, umesikia bana? Nikiwa naongea na ngoja kwanza, ngoja nikiwa naongea na wanaume wenzangu, wewe unakaa kimya. Nimeshakuonya mara ngapi wewe?
Tafadhali mwenye nyumba yake.
Kwani tatizo nini? Naye ana haki ya kuongea, hata mfumo dume huo.
Sio na haki wewe. Wanaume tunavyoongea wewe unatakiwa usikilize na kila jambo
Huo mfumo dume huo.
Jamani, usipige kelele sasa.
unaloongea unasema naam. Ah, sio starehe wapi wewe?
Mwenye nyumba yumo ndani humu na wewe naye atajisikia vibaya.
Mwenyewe yuko ndani, alafu amefunga choo kwa
Nishasema mimi kuongea na mwanamke ananinyosha nyosha vidole jameni. Acha wewe mama nani?
Wewe mimi nitakunyoshea kwani mimi ni mke wako wewe?
Wewe ndo unamuweza, hebu ongea naye kwanza. Hebu ongea naye
Kimya sasa, kimya sasa.
Yaani dada
kwanza.
Sikiliza.
samahani eh?
Huo ni mfumo dume wa kizamani.
Samahani.
Sawa? Kila mwanamke, kila mtu ana haki yake.
Nani otoro nyonyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanamke anatakiwa ukisema neno yeye ni kuitikia tu ndio. Ukisema kitu ni ndio, yani ni ndio.
Hizo zana zimepita hizo, wakati huo umepita huo.
Huo ni mfumo dume.
Ilikuwaga hiyo, sio sasa hivi.
Ngoja kwanza nienda nikamalizane na
Sikiliza, unaenda kwanza kumwambia nini?
Unaenda kumweleza nini?
Wewe labda umpelekee ndizi labda.
Wewe mwacha aende, mwacha aende.
Alafu wewe ni mjinga wewe.
Mwacha aende.
Hivi wewe una akili sasa wewe?
Mwacha aende.
Mimi simo.
Si mwenye nyumba yake
Huyu
Baba nani?
jamani.
mbona anapaniki? Hapo anaenda kuongea nini sasa?
Dunia mama, dunia tuna.
Lakini hizi habari zinatoka lini jamani? Mbona mimi sijui?
Baba.
Amefunga choo muda mrefu tu.
Kweli?
Ni siku ya tatu hivi tunaenda ya nne sasa.
Iwe nimeambiwa kama amepika kapila mbwenu kurabi ntusi.
Na wewe naye.
Umepika lakini si ndio hivyo mpaka baba nani mpakulie kwanza.
Kuna vimarage chio.
Maharage yapo.
Huo ni uroho sasa.
Naacha kuongelea vitu.
Ah, ngoja kwanza bwana. Wewe sikia mtu atembee kwa mpango wake.
Leo ni zamu ya nani kufagia bafuni?
Karibu.
Ngoja kwanza, msio mna nidhamu ya uoga.
Karibu, ngoja karibu. Njoo karibu. Karibu, karibu.
Mzee, shikamoo. Naendeleaje?
Ah, salama.
Pole bwana, pole.
Pole bwana.
Habari za asubuhi kaka.
Pole.
Ah, suli.
Pole nini? Hapo ngoja nikwambie kitu. Unasikia nani baba? Nikwambie kitu kimoja usema. Sisi tumepanga hapa, tunatumia mfuko wetu, hela yetu mfukoni. Unaelewa?
Lakini baba nani?
Wewe ngoja bwana, wewe bwana, wewe unahusika wewe hapo nishakwambia nikiwa nazungumza wewe sema ndio.
Wewe unataka kuongea nini wewe?
Umeona bwana? Wewe mama Njerekera usisababishe matatizo. Nimeshakuelekataza geto.
Nani, hebu njoo kidogo.
Ah, ngoja kwanza bwana.
Ah, sasa
Hebu mwache, mwache, mwache.
Wewe ah, ngoja kwanza bwana. Tuongee nini bwana?
mwacheni, ameniita
Mtolonyo.
Huyu ni mwenye nyumba.
ili tuongee, kaniita.
Sawa, apewe lazima huyu mwenye nyumba ni mkali, anatuzungumza
Amekuja mpaka kweli kweli.
Kanitoa ndani
wote.
Ulikuwa umelala.
kusema kuna shida. Mimi si nipo tu.
Sio swala wewe unataka
Shemeji
Basi, basi,
tumpelekee matunda.
mwache, hebu mwache tumsikilize shemeji.
hebu haya.
Ngoja kwanza.
Hebu tuambie.
Mimi nasikitishwa sana. Umesikia baba? Nimekaa hapa miaka mingapi mimi?
Ya miaka mingi.
Sasa wewe unapofikia hatua, mimi juzi sijakulipa hela yako.
Ulishalipa.
Nadaiwa maji.
Na hapana.
Umeme.
Kila kitu iko sawa.
Si kila kitu safi. Sifanye usafi.
Haya yote
Unafanya.
Sasa unafungaje choo?
yanakujaje sasa?
Unafungaje choo? Watu ukajise, mimi natoka kwenda kufunga, natoka kabisa kwenda natoa na toilet.
Oh.
Wewe umefunga choo kwa misingi ipi?
Lakini mume wangu ngoja nikwambie hujaelewa.
Ah, mama Njerekera kuwa na nidhamu.
Mimi nimesha jamani. Naomba basi nisikilize hata mimi.
Baba mwenye nyumba kafungue choo.
Sasa tatizo liko wapi?
Ah, ngoja kwanza, mimi sema niseme kweli.
Tatizo ni la kwake sasa wewe.
Unisaidia wapi sasa?
Choo ipi?
Kwani inakuhusu nini?
Kwani choo
Wewe choo ipi
Tatizo ni la
gani umeelewa? Mimi
inakuhusu wewe?
kwake.
mbona nimeelewa mapema tu jamani.
Choo kwani akupe tatizo lake wewe ulichukue sasa.
Kwa hiyo tujisaidie wapi sasa? Hapo hivi nyinyi.
Baba nani? Hebu nisikilize basi.
Ngoja tu, alafu wewe.
Ana
Acha ongea
Ngoja.
Si uende ukajisaidia
usingekuwa.
Wewe si uende
baba.
Mama.
ndoo hii maji umewekewa.
Si uende.
Nenda. Kwani nani kakuzuia?
Wewe unasema
Anafungaje choo sasa? Ile fungua basi, ile fungua sasa.
Nani kakuzuia?
Ile fungua sasa.
Hivi kwamba nikuulize Bobimba.
Wewe umeelewaje kwenye statement ya kufunga choo? Umeelewaje wewe? Kwa ufahamu wako, akili yako?
Kwamba kila mimi ni kitu nilichoelewa kwamba kila mtu akitaka kwenda chooni aombe funguo.
Unaona sasa?
Mwanzo kutuhesabia sasa. Lete funguo bana, lete funguo bana.
Wewe usimsumbue mzee wetu
Baba nani?
Mbona
bwana.
Unajua mimi wewe umekurupuka
Sentensi ya
sielewi?
wewe.
ndio maana sentensi ya neno tofauti na uelewa uliokuwa nao wewe.
Haelewi kabisa.
Wewe ibuliliza.
Tulipozungumzia kufunga choo si kwamba amefunga choo kwamba kule hakuna kujisaidia, huyo ana uwezo.
Huyu anaumwa.
Anaumwa, hapati haja kubwa.
Anaumwa choo siku ya tatu aende chooni.
Hapati haja.
Haja kubwa yeye hapati.
Umeelewaje wewe?
Wewe kumbe umefikiri amefunga toilet.
Ila nao ulishapata mwana.
So ungesema tu, ungesema moja kwa moja.
Twende sasa, twende Haya,
Umekurupuka wewe.
We baba.
Ah, kweli.
twende sasa chooni, twende.
Nenda huko, kwenda huko, umekurupuka.
Yaani wewe umekurupuka.
Twende, twende, mwache nimpeleke.
Na.
Taumiza mtu hapa.
Kwa lipi sasa?
Mimi nampigia mama koloneli kwa kweli hamna hata kuchukue.
Umekurupuka tu.
Ish.
Hamna, namwambia mama yako.
Umekurupuka
Ish.
Ah, kwa kweli nampigia.
Ulikuwa unakurupuka wewe mwenyewe.
kufunga choo yani
Piga kwa mama, piga kwa mama, na mimi napiga kwa mama Prudence.
Ah, ngoja.
Mama koloneli shikamo.
Kukukomesha wewe.
Ngoja wewe nani?
Twende huko.
Wewe njoo.
Mama koloneli, huyu baba Sonia ametushinda kwenye hii nyumba.
Njoo. Ah, sikiliza wewe.
Yeye ngoja nipangishe hapa.
Haya mama.
Sikiliza. Kwa hiyo wewe umenitoa ndani mimi niumwe. Unakuja kuniambia habari ya kipumbavu.
Wanaume hawa. Hawa statement, believe me.
kwa lipi?
This is statement is a bad statement because wewe tulia wewe huyu kasoma huyu because we shall take me one to toilet.
Wewe Kiingereza hicho.
This guy says that do not open toilet.
Hebu kwenda huko.
Kwa hiyo kwa Kiswahili?
Eh?
Kwa Kiswahili
Kasome na wewe. Unafikiri mimi nimelipa ada wewe.
Mwenye nyumba tukuulize, umefunga choo kwenda huko.
It's not closing, it's not closing toilet. Sawa.
Inakuhusu. Kimya basi kimya.
Na nimeshampigia mama.
Sawa.
Tayari utakutana nalo.
Ameshajua.
Kimya basi.
uwe unatulia, sio unakurupuka kurupuka tu.
Sasa bana nenda basi maliza bana.
Nini?
Unakurupuka, yaani kuna vitu vingine
Si uende tu sasa.
Haya siendi basi. Nendeni nyie basi. Haya faidikeni basi.
Au umekurupuka bwana.
Haya faidikeni.
Ah, umekurupuka.
Umekurupuka kubali.
umekurupuka.
Ila.